He will not qualify. It is just the same way gari lako liharibika hapa na unaendesha hilo gari unaenda unapark kwa hospital. Daktari anataka kukuona, unamwambia enda utibu gari. Unatoka hapo unaenda kwa garage unapark gari nje na unaingia unaambia huyo jamaa spana kwamba unataka akutibu. That guy akikuona na gari ukiingia hivi kwa garage, anaona gari haoni wewe, si ndio? Na ukienda hospitali wanaona wewe hawaoni gari, si ndio? Why? There is a connection between these two things that makes them valid. There is a connection of these laws that makes them comparative, that makes it work. So God will not be able. Nimesikia mchungaji akiuliza hapa, why doesn't God answer prayers? Mimi nataka kukuambia hivi in summary. God does not answer. He will never answer you, in fact, if your relationship is wrong with him. Hallelujah. Haina, okay, mnaweza kosa kupenda hii message lakini hiyo ndio niko nayo. Hallelujah. God will not be able to answer your prayer, but he will be able to answer your relationship even if you don't pray. But you have to pray. Hallelujah. Because you cannot have a relationship when you don't pray. That relationship is what will trigger your prayer. The reason why you are struggling to pray is because your relationship is what? Corrupted. Hallelujah. Hallelujah. God, before he begins to look at your prayer, will look at your relationship. Does my son love me? Let me read for you the book of Matthew, Luke chapter 9. Pastor Peter, Silas, uko na sauti mzuri. Uko na sauti mzuri. Luke chapter 9 verse 57. Nafikiri inaenda mpaka 60. Read that one. 9:57 to 60.
The Bible says, and it came to pass that as they went in the way, a certain man said unto him, Lord, I will follow thee whithersoever thou goest. And Jesus said unto him, Foxes have holes, and birds of the air have nests, but the Son of Man has not where to lay his head. And he said unto another, Follow me. But he said, Lord, suffer me first to go and bury my father. Jesus said unto him, Let the dead bury their dead, but go thou and preach the kingdom of God.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that there are Christians today who are in church today, who are in church last Sunday, who are praying, who are fasting, who are giving, but the only thing that they don't have is Jesus. Hallelujah. The only aspect that is absent in their lives is Jesus. Foxes have holes. Birds of the air have nests. The Son of Man has nowhere to lay his head. Kuna watu ambao anaweza kuwa hako hapa kwa kanisa, lakini kuhani wake hata sio Pastor Silas, kuhani wake hata sio Bishop Lewis, kuhani wake ni mganga mahali mwenye ako mahali saa hii uchi hata haogangi. Hallelujah. Okay, akikuja hapa you will never see anything. You will just see this guy dancing. Yesu anaweza, I love Jesus. Lakini Saturday jana alimaliza kutoa. Foxes have holes. Mvua ikianza kunyesha, foxes nini kwa Kiswahili? Wanaitwa nini? Mbwa mwitu ama mbweha. Kuna mahali wanakimbia wanajificha. Ndege wa angani wanaenda kwa viota vyao. Lakini Yesu anapotafuta mahali pa kuingia, anapata kuna watu wengi wanamfuata. Kwa mfano hapa kuna wale walikuwa wanamfuata. Anamwambia nakufuata, lakini kuna baba yangu alikufa, wacha niende nimzike. Haleluya. Kuna mwingine anafuata Yesu kwa sababu aliona kuna mikate mahali alikula. Na Yesu akasema hamnifuati tu kwa sababu mnanitaka, lakini kuna mikate ambayo mlikula mahali. Haleluya. Foxes Have holes. The Son of Man has no place to lay his head. Akitafuta vizuri kwa washirika ambao wako hapa leo, anapata kuna yule ambaye amefrustratiwa na bwana yake, anapata kuna yule ambaye amefrustratiwa na rent, anapata kuna yule anatafuta kazi, amekuja hapa ibada kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya Yesu. Yeye ni mgonjwa, magonjwa yangu yakiisha tu hivi, mimi na Yesu imeishia hapo. We don't want the master, but we want what the master has. The Bible says the Son of Man has no place to lay his head. And when he said that, he began now to see why what he was saying. One of them said, "Let me go and bury my father." The guy knew that his father was so important that if he told that to Jesus, Jesus would definitely allow him to go. But Jesus said, "Let the dead bury themselves." Kwamba unaweza kuwa unatembea lakini wewe ni maiti. Chenye huna ni Roho Mtakatifu. Chenye huna ni maisha ya Mungu. Chenye huna ni Yesu. Maombi unayo, mafungo unayo, sadaka unaleta. Biblia inasema kuna watu wawili walienda kuomba. Mmoja alikuwa mtoza ushuru, mwingine alikuwa Mfarisayo. Farisayo akasema natoa sadaka, nafunga, naomba. Lakini Yesu alienda na nani? Jesus is only looking for your heart, your relationship. You come, dance, but when you dance, simama hivi dakika moja, you say, do I have Jesus? Do I have Jesus? When you come here, pray, but when in your prayers, kuna dada nilitusi jana mpaka nikaweka chini Yesu, nimemchukua tena. Sikuja kama anza kwamba unaanza hey, Yesu nakupenda, nimeshindwa. You are asking from the person that is not even in your life. He is not there. If we look at you, he is not there. You must first achieve him. He says, let the dead bury themselves. Now, the problem now with the current church is that people are self-centered. People are self-centered. Watu wanajitafutia tu. Hata kwa Yesu wanajitafutia tu. Watu wanataka wapate tu vitu. Watu wanataka wapone. Wanataka waandikwe kazi. Ukiona mtu anatoa ushuhuda, ameandikwa kazi, amepona, hakuna mtu anaweza kuja hapa kwa sababu hana sababu. Kuna wale lakini sio wengi. Upate tu mtu ameenda kanisani kwa sababu anapenda Yesu. There was a time I was ministering somewhere and then I finished the service without praying for people, doing anything. The moment I finished, I began another service. Vile nilipomaliza nikachukuliwa, I was in Uganda. Kutolewa tu nje na kanisa watu walikuwa wamejaa. Wote wakaanza kunifuata. Oh, niombee mimi ni mgonjwa. Oh, man of God, I'm looking for work. Sasa nikashindwa, were these people listening to the message or were they waiting for miracle hour? Hallelujah. Let me tell you today, there is a possibility. The reason why you don't have a job is because you don't have Jesus. You have been a Christian for 20 years. Kuna mama amekuwa Mkristo kwa miaka 80, she is 94 years. Nilienda kumwombea wokovu juzi. Sasa baada ya kumwombea wokovu, amekuwa Mkristo miaka 80 na amekuwa mama kanisa. Nikamwombea wokovu na kwa sababu ni mzee sana nikashindwa atabatizwa aje. Nikawaambia watafute beseni kubwa. Maana anaweza aenda kwa mto na akufie huko. Na waseme pastor kills an old woman in a river somewhere. Sasa hivi vile vitu ina trend. Mkiangalia mnaona ni mimi nilipeleka mama mwenye hawezi hata simama kwa maji, nikaua yeye huko. Kaambia mtafute diaper na mtafute beseni kubwa na mchemshe maji. Ukikosa kujua Yesu vizuri, tutakuchemshia maji ya kukubatiza. Haleluya! Na unakujanga kanisa. We will have to look for a basin to. Ule mama ni mdogo. Sijui anatoshana na nani? Toshana hivi, ako 94 years. Kusema lazima pia mimi nibatizwe, sikuwahi batizwa. Kwa mama nimekuwa kwa Anglican Mothers Union, nimekuwa kiongozi lakini sikuwahi batizwa. Sasa hata nikimweka kwa maji hawezi tosha kwa mto. Lazima watafute besheni na wachemshe maji, maana damu yake ni baridi. Haleluya. Hivi tunawaambia it is there. Na wewe uko hapo, lazima I am praying. You need Jesus.
Hallelujah. The first thing you need today, go and confess Jesus. Uliombea wokovu. Kuombewa wokovu is the lowest rank. When you read Romans chapter 6, no, Ephesians chapter 6, inaongelea the ranks of demons. Verse 10. Pia kwa Ukristo kuna rank. The lowest rank is to receive salvation. Na ndio maana Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri, walikuwa wanalishwa tu chakula. Mungu anawapea bure, maana anajua asipowapea watu hawana imani, ndio wanaokoka. Walipofika Canaan, kawaambia now you have to dig your own way. Hallelujah. Now you have to fight. You have to drive out the Canaanites. And they had to fight. When Joshua and Caleb sent these people to go and inspect the land, what did they say? Those guys are giants. Because they are used for free gifts. They can't pray. They can't fast. They can't do anything. In fact, they don't even have God. So anything they see is big. They just want kukaa na kukula. The reason why when you go to America today, people are dying of obesity and cancer and all these diseases because they want the, kuna kitu inaitwa social protection. Wanapewa tu chakula ya bure, wanakula kama wamekaa. Mtoto anapozaliwa wanamweka kwa social health fund, vitu kama hizo za bure, wanapatiwa free services. Sasa unapata kwamba wewe umezaliwa hapa, umezaliwa Kayole ama Pipeline ama nini Mukuru kwa Reuben, uko 1 year na umeshazoea kujitafutia. Yule ako 16, akifika tu 16 years wanampea driving gari, anafaa kuwa ameshajua kudrive, anapewa, anatafutiwa nyumba na anapewa kazi. Haleluya. Sasa huyo jamaa chenye kitamzuia kunona hakuna. Wewe hapa kuna reasons za kunona. You have all the reasons why you should not grow fat. You have all the reasons. Hata ukikunywa, ukipatia Brother Sam hapa mafuta ya kupika lita 1 akunywe, next Sunday utamuona tu ako hivyo. Maana hata ile muziki yenye anakula hapa inamaliza hiyo mafuta yote. Haleluya. Nilienda kuhubiria wazungu. Huwezi kuhubiria wazungu vile mimi nahubiria yeye. Pengine wenye wamekuja Kenya hapa. Ukienda huko lazima uhubirie polepole. They think that you want to beat them. What I'm doing here, they think, why is this guy quarreling us? Umekosa nini? Tell us slowly. They don't want noise because they are not noisy people. For us in Africa, I saw a meme yesterday. Ilikuwa inasema, if Satan does not take care, he will die in Africa. Because the prayers that are taking place in Kenya, in Nigeria, God give me a job. Pakata, pakata, kelele. If Satan is not careful, he will die in Africa. Because kwa wazungu hakuna hizo sarakasi. Because if you go to Britain today, a car is not a prayer point. Hallelujah. A house is not a prayer point. For me here in Kenya, I went to fast with a certain lady, I don't want to mention her, the mountain. Alikuwa ameenda kuomba Mungu ampatie Tecno Spark for 5 days. God, please, nimeteseka na mulika mwizi. If you just follow these people who are praying, fuata prayer points zao. Kuna mwingine haka anaomba bwana yake akuwe maskini maana ameongeza bibi. Hallelujah. Bwana ameongeza sasa, Mungu saidia hiyo pesa yake iishe. Hiyo ni prayer point amekuja naye. If you don't be careful, the people you marry, you will see fire. These houses are catching fire. Hallelujah. There are places where some things are not prayer points. You tell them a car, they say, what is a car now? What is a car? There are people who just want to be healed and they don't want you to pray over them noisily. Kumwambia na kelele na kuangalia, what is this one doing? I said I want to be healed. I didn't want noise. But in Kenya here, you must tell them receive 10 times. Waamke waruke, shetani atakufia hapa. Na ni ukweli. Hallelujah. Kila inatafuta Afrika. Abebe virago yake arudi tu Amerika. Kuna wakati nilipanda ndege mara ya kwanza na ikaanza kwenda hivi. Na kulikuwa na katoto kingine, sijui kama niliwapatia ushuhuda. Kalikuwa 8 years.
Around there kakijana kameweka headphones kako tu hivi. Na mimi ni nabii from Jesus Restoration Ministries. I said, Jesus, I don't want to die. Oh. Please, please, why did you bring me in the air? How can I jump now? I was not calculating. I was looking around people. People are very busy. Watu wanaenda choo sana, nashindwa hata huyu anatembeaje kwa ndege na iko kwa hewa. Mimi wacha nikae, yaani sitaki hata kutingika. Niko hivi. Poverty is bad. I am telling you. Unajua mimi nilikuwa nimezoea ile maisha ya kuoga mtoni na sabuni, na tunaweka hiyo sabuni kwa matawi ya nduma. Mnajua nduma? Nafunga kwa matawi ya nduma. That who know that thing too. Here.
I know.
Ama kwa benge. Unajua benge? Lantana kamara.
Lantana Kamara.
Na sponge fulani ya neti.
Ya gunia.
Ya neti ama gunia, neti ya sio pot huko. Unaenda nayo mtoni na haikushtui. Unaoga, watu wanakuja hapo wanashtuki. Nilikuwa naambianga tu Mungu siku moja najua nitaogea geisha. Siku moja Mungu it become I went to fast one day. Mungu nipatie yako tu neema ya kuogea geisha ama sawa. Mungu akanipatia yako neema nikaingia mahali pengine. Wakati niliingia kwa neema ya kuogea sawa, nilijua sasa maisha niko mimi ni tajiri.
Iko sawa.
Nikaenda mahali pengine, kufika wakaniambia hii ni sponge ya kuosha miguu, hii ni ya kuosha kifua, hii ni ya uso, hii ni sabuni ya nywele, hii ni sabuni ya mwili, hii ni ya nikashindwa hizi sabuni zote kwa mtu mmoja. You know when you poverty is bad. Okay. That was not my topic. My topic is God only answers relationship. The reason why some of these things are happening to us is because there are people who did not discover relationships early. They did not work on this thing. Our fathers worked on faulty relationships. Wakala mizabibu na meno yetu sasa imekufa. Tunapokuja kanisani, we are looking for big things, but the big person that is giving these things, we don't want him. Ni kama uende uandikwe kazi, MD yako andike kazi, unataka kufanya kazi na unataka kumtusi kila siku. Hallelujah. Ukimwona wewe ni mjinga. You think you sustain that job? You cannot. The first thing, and I'm emphasizing this, that can save your life and your family is your relationship with Jesus. Hallelujah. Kuna wakati nilienda mlimani, I went to the mountain to pray 7 days, dry fast. Prayed, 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 prayed. On the sixth day, I don't know what normally happens. The devil now brought up the picture of a very beautiful lady in the village. Hiyo sikufika siku ya saba nilishuka tu. Hiyo maombi yote ikaisha. Unaona sasa, already he knows what is happening in my life, what I want. You know, the devil only supplies what you want. Hallelujah. God aligns you. Unajua hakuna kitu Mungu anaweza kukupea. In fact, here ambayo God change, God cannot change you. God cannot change you, let me tell you. God cannot give you anything. It is only the devil that gives people things. Let me explain. You may not understand me. The way God created you, He created you with a full package. You are complete. When he spoke to Jeremiah chapter 1 verse 5, said, before I knew you. So when God puts you in your mother's womb, He already knows what you're supposed to do. So what you are supposed to pray, God is not, God change me. God, please show me the way, align me to my purpose. Na wewe pia uwe alignable. Hallelujah. But when you want things, go to the devil. You want car. So watu wa Freemason wanafanyanga hivyo. You want car. Nakwambia wewe sign hapa, kwa nini uteseke? Umeteseka imetosha. When you want things, don't go to God. God has already finished you. He finished you completely. He told Adam, be fruitful and did he tell him, I'm going to change you? The way you are, you are complete. It is only the devil who came and told him, you know, God knows that there is something he has not given you. That when you have this thing, you are going to be like him. But God said, he made him in his likeness. Naona huyu jamaa hakuelewa.
So the devil is seeking because he knows you need things. He wants to give you things. But God already knows that you are complete. You are a full package. Ndio maana unapozaa mtoto na wewe ni mama, lazima uulize Mungu, Mungu, huyu mtoto ni nini? Asifike 30 years anavuta bangi, unaweza kusema Mungu, badilisha mtoto wangu. So how will God change? What do you want God to give to this child? Hallelujah. God, mimi nimesoma Biblia scripture inaniambia God is the giver of life. But there are things that are already inside of you. Anytime you go to God and tell him, God, please give me a job. God is not even looking outside. God is looking inside of you. He's just saying, my son, my daughter, bring what is inside of you out. Hallelujah. Hallelujah. You have failed to bring that thing out. You must bring it out. You must make it explode. The biggest problem that Christians we are going through is the problem of alignment. Hallelujah. The problem of alignment. Shida tunayo kubwa ya Wakristo ni kujiunganisha. Because you are already a full package. The reason why you are sick is because in that package there is a place you allow for the devil to come and put an investment inside. And that's why you are saying, God, change me. Hallelujah. There is no change. There is something you just tell that devil, there is something you have allowed. There is an appetite you have for chips. Umekula chips mpaka sasa huku imekuwa kubwa kuliko huku. Hallelujah. Maana watu wanakuanga hivyo. Huku ni kubwa. Sasa unashindwa, matako iko hapa ama iko huku. Unashindwa. I'm sorry. If there's somebody like that, forgive me. I was just preaching. So there are things that you have permitted that have entered your life, and now that they have found a place in your life, if you have a demon of sickness, you must be sick. So when you come here, every time you pray, God change me, change my story. There's nothing, you just align. Hallelujah. And alignment comes with the relationship. These things, hakuna, ndio maana ukikosea your girlfriend akupata na mwingine, what do you do? You go on your knees, babe, please. Sorry. Kuna wanaume kwa hapa hapa, mimi siwezi omba msamaha. Wasichana wenye wamejaa hawa. Utatembea my friend. Utatembea, be humble. Eh? Utatembea, hiyo viatu itaisha. Na shetani ni mwerevu. Wakati anajua mambo ni mzuri anakuletea sasa wengi. Wakati unaharibu na wote wanaenda sasa. Nasema sasa baki hapo na shida zako. Hallelujah. Na wewe na yeye kiburi yako hadi mimi siwezi omba msamaha. Hallelujah. So you must align. You must be in line with the will of God. You must do what Jesus is doing. You must live within the presence of his demand. Hallelujah. If you have a need, maybe you lack food in your house. Umekuja kwa kanisa kumlilia Mungu, Mungu, fungua milango ya kazi ama ya chakula. The question that I am asking you today, are you in alignment? Some of us sometimes it reaches a point we start blaming God. Hallelujah. Sasa naanza kuambia Mungu nikaa unipendi. Shetani ndiye hakupendi. Before you tell God, ask Satan, you don't like me. Just go. You don't like me. It's the problem of alignment. When you just look at the relationship. Abraham was told. Na unajua relationship inatokeanga mahali penye kuna kitu chenye unapenda. Abraham was told, give your son. There's a mama who told me, who came to me. Na akaniambia kuna mashida, nikamwambia mama kuna shamba. Akaniambia niko nayo, inatoshana aje 1 acre. Nikamwambia enda uuze hiyo shamba uniletee hiyo pesa. Mpaka leo sijawahi muona. Enda uza shamba uniletee pesa, mimi ndio nitakutafutia mahali pa kuishi. Hajawahi rudi mpaka leo. Sasa amekuja anataka muujiza, lakini hawezi amini akinipea hiyo pesa tarudi. Pastor, watoto wangu wote wamepotea. Na hapo na ng'ombe zinakimbia kwa compound. Ng'ombe hawezi leta kwa kanisa, watoto wenyewe hawajaokoka. Sunday ni yeye anakuja kanisa peke yake. Watoto wanacheza mpira huko nje. Hallelujah. Akipata mshahara, hata bwana yake hajui mshahara yake. Sasa Yesu atajua aje? Pastor atajua aje? Even the husband doesn't know your birthday.
Anatafuta siku yenye nitajua upata ngapi. And they call yourself my life. I think there's a problem somewhere. Because if you cannot be trusted with your children to Jesus, you only want to be self-centered, to attract without giving out. You are a magnet. Hey. There are things magnets don't attract. If we throw wood, and it is wood that you want, to a magnet, will it attract? If it is wood that you want to light a fire, and then you are a magnet, will you get the wood? No. There is another strategy you have to employ to be able to attract the will of God. Hallelujah. And I want to assure you, brothers and sisters, once you learn how to please Jesus, he will come through for you. Magonjwa yako itaanza kuisha, itaisha. Hiyo kansa itaisha, itaisha, itaisha. Kuna dada nilienda mahali in Uganda. This lady alikuwa sijui na kansa ya matiti ama sijui nini. Na alikuwa kwa medication, inaitwa chemotherapy, inaitwa nini? Who are doctors here? Sasa akasema sijui na kuna zingine anamezanga. Nikamwambia nilikuombea, enda ulete hizo madawa kwanza nizitakase ndio uendelee kumeza. Akakimbia kaenda kuleta hizo madawa, kukuja nazo. Nikamwombea. Na nikamwambia shida yako imeisha, hizi madawa naenda nazo. Akaniambia madawa tena unaenda nazo? So umeniambia, nikamwambia madawa naenda nazo saa hii, na nikaenda nikatupa kwa choo. She called me a week later, akaniambia, "Hey, Omusumba." They called men of God Omusumba in Uganda. Omusumba, kare.
Kare kare.
Kare. Hallelujah. It must come from a point where you trust God, not your drugs, not your situation. There are people who have elevated their situations above even God. Hii magonjwa yangu, you haven't privatized your sickness. It is your personal entity. Unatembea nayo. Hii magonjwa yangu itaisha lini? Unataka ishe ndani yako. Hallelujah. Unataka arthritis, asthma ishe ndani yako tayari. Kwani iko ya nani tena? You must learn to denounce it. Hallelujah. The Lord has a package for you. There is something inside of you that when you will discover and align with God, you will begin to receive things that you will not even understand. You will begin to walk in dimensions that you will not even understand. The problem is that you are not ready to do what? To commit. Hallelujah. Hallelujah. You are not ready to commit. You are not ready to sacrifice. You are not ready to bow. Your sickness has become beyond God. When God tries to come in, hata ukiomba unaomba ukijua haitapona. Hii ilishanishinda. I have come to tell you, for you to manifest as a son of God, you must look like Jesus. You must walk like Jesus. You must talk like Jesus. Jesus said you can command this mountain, move, and it will move and be thrown into the sea. He spoke to a tree and it dried. He came walking on water. When Peter looked at him like this, faced him, he walked on water. The moment he looked at the water, the water became the God. And he began to behave like the water. Hallelujah. The moment you look at the water, you will behave like the water. The moment you look like that HIV, you behave like cancer. You behave like cancer. You look like your poverty. You behave like poverty. Hallelujah. Mimi nimelelewa na baba Bishop ambaye saa hii ni mzuri. Saa hii unaweza kuja na akala na apite tu akienda. Hizo nyakati tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunatoka kanisa bila viatu. Unaenda nyumbani hauna viatu. Akala zote zinakusanywa na inawachwa kwa madhabahu. Ukikuja na mshipi yenye imetoboka wanaacha hapo. Unaenda kama umeshika longi. Hallelujah. Ukikuja na pikipiki nini nini, I'm telling you the reality. You must begin to, yani alikuwa anatufikiri, tulikuwa tunaona tunateswa, kumbe ni ile mindset. What are you thinking? What are you thinking? Basi I just thinking mimi nataka kuolewa. Nimeteseka sana, nataka tu ndoa. Unafikiria ndoa ndio itamaliza hiyo shida? Utapeleka ndoa shida zako kwa hiyo ndoa, na hiyo ndoa, hizo shida zako ndio zitaua hiyo ndoa. Hallelujah. You are a problem already. You don't want to work on yourself. You are now carrying those problems to your marriage. You are causing your husband problems because you are a problem.
Can you be a solution so that when you go there, you begin to build and grow? Hallelujah. Not that ukishafika huko walikuwa wanaleta mandazi paketi moja, umereduce mpaka imefika mbili. Mpaka kesho anakuambia sasa sukari imeisha. We don't know what is happening. You went there with a problem. Running away from a problem with the same problem is just changing location. Hallelujah. You can't end a problem with a location. Hallelujah. Hallelujah. Usifikirie tu kama uko na ukimwi, ukianguka kwa maji ukimwi ita float juu, utaenda nayo chini. Hata ukienda kwa kaburi utaenda tu nayo. Kama uko na kansa utaenda nayo. Kama roho ya shosho ya kuomba chumvi uko nayo, inatembeanga imejifunga kwa matiti. Hata ukipelekwa State House na watoe Ruto wapeleke kwa gate ya State House, utapata Ruto amejenga hiyo State House kwa gate, na wewe umerudisha hiyo gate iko kama State House. Maana kuna vitu ambavyo uko navyo. Hallelujah. What you carry is what you manifest. What you have is what you give. You cannot give what you don't have. And when you have Jesus, you will give Jesus. Hallelujah. When you have Beelzebub, you will give what? Beelzebub. Even Jesus himself said, you cannot have Beelzebub and be fighting against Beelzebub. Whatever you carry is what you give. If you carry arthritis, na nikwambia hapa ukuje uombeenge, utakuwa unaombea unajikuna na unaomba. That's what you have. Hallelujah. Can you, as we begin the month, because we want to pray a bit, time imeenda. Can you begin to manifest as a son of God? Can you begin to look for Jesus? To look for Jesus. I remember around 2020, I went for 64 days of prayer and fasting. And then I started praying on the 64th. I was supposed to finish on the 65th day. On the 64th, the angel of the Lord came to me when I was winding up, and he stood on my right side. Then he told me one thing: John, can you start to pray? Then he left. I said, like, just this one, hii ni shetani. I rebuke you, devil, in the name of Jesus. I am finishing fast. Sitakubali kurudi chini. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa. I didn't know. I didn't know. You know, these things. Can you allow to be led by God? The next moment, I continued rebuking. Spirits, demon spirits filled that room. And I was nowhere. I was choking. I was nowhere to be found. I was dying. I started again screaming, oh, the angel that came, please, can you return? I beg you. I beg you. In the name, the moment I started, I wanted to shout the name Jesus. It disappeared. I could not shout. When you begin to walk with Jesus, he will begin to put some things inside of you that you will not like. And these things will shift you. They will begin to shift you. By the time you finish 3 years, utakuwa unajiangalia, is it me? You are not where you began. But the moment you continue here with prayers of prosperity, God give me a car. God, after 3 years, I will come and find you in that shirt, praying for prosperity. You will get tired, go to another church, get tired, go to another church. Umalize kama umeenda Mombasa kwa bahari. Hallelujah. Toke huko umeua bibi, umeua watoto, sasa hata hutaki kuongea na watu kwa boma. Umeua mama, umeua majirani, watu hawezi kuja kwako kupiga story. Because you don't want to follow Jesus. You have a car, you can't carry anybody inside that car. Umeua wote. Hallelujah. Can you put something? Can you follow Jesus? Are we going to be men who build muscles in the spirit? I want to tell you something. Jesus is not interested in your face, the way you look. He's not interested in your color. You can be as black as Idi Amin. Jesus is not interested in your height. In your age, you can be 80 years. And another one is 20 years. When she stands up, she shakes heaven. You who is 80 years, when you stand up, you are shaken even by your grandmother. Kuna watu wako hapa bado wanaota kwamba wanafukuzwa. Wanafukuzwa na chura kwa ndoto. Wanaota wanafukuzwa na mapepo, wanaota wanazikwa. Kuna watu wako hapa bado anaonyeshwa maono na shosho yake. Shosho amekuja akanionyesha kwamba kuna pesa mahali.
Kuna watu wako kwa hiyo level na wako hapa leo. Nimekuja kukuambia Mungu anataka kukushift from that level, that you don't need a familiar spirit to get direct, but you need the Spirit of God to get direction. You need the power of the resurrected Jesus to receive visions and direction. You don't need your grandmother who never even went to Uganda, who never went anywhere, who never did anything in life to come and give you direction. For when she lost her marriage, you will lose your marriage. When she lost her money, you will lose your money. But you need Jesus. When he comes into your life, he begins to shift you. He begins to introduce new things, new systems, new territories in your life. And you begin to expand. You begin to grow. You begin to advance. You begin to work greater. Hallelujah. Can you be upstanding now? Being the first day, I thank God because today is 1st March. I request that you give me 20 minutes. Today being the 1st March of the month. Kuna watu wako hapa anatafuta kazi, anatafuta promotion. Kufikia tarehe 5, the Lord is going to surprise you. The Lord is going to do something. Huyo jamaa aliyesimama mbele yako, utakapotoka hapa atarudi chini yako. The Lord is going to do something. There are people here who are looking for impartation. You want the Spirit of God to lead you. Today, we have come to this place to displace the power of the devil in your life and to replace the power of God over you. Can I request Elisha to come? There are people who are sick here. The Spirit of God is saying, kuna wagonjwa hapa. Mungu hakuna kama wewe. Mungu wa upendo, hakuna kama wewe. Oh, kuna kitu Mungu anataka kufanya. God wants to shift your family through you. God wants to shift your children through you. Inawezekana umezaa watoto, unajiuliza kwa nini hiki kinafanyika. Today is the day of the shift. The Lord is planting something new in the hearts, in the terrains of your family, of your children. The Lord is bringing a shift, a turnaround. There's something that has been happening in your life that when you bring a judgment, you only see the devil. Today I have come to tell you, there was one who was beaten, who was stripped naked, that those things may go away. Hallelujah. Can we just move somewhere? I just want us to be. Kama naweza toa hizi viti, tusonge pamoja. We want to pray for 5 minutes. Nitakuwa naomba na watu wagonjwa and people who are looking for something to do in life. Can you lift up your hands and just repeat this prayer after me? After then you will begin to pray. I'll give you 3 minutes to pray. Then I'll pray with the sick and people who are looking for jobs and promotion. Just say, Father, in the name of Jesus, come into my life, fill me and displace any demonic altar, any demonic power in my life. Can you begin to pray? Can you begin to pray? Can you begin to pray? Can you begin to bring down the heaven? Tell the Holy Ghost, kuna Kata shalepo ya manda
Chafu likushindalo wewe,
pela toko paika.
ewe Bwana, ni lipi likushindalo?
Oh! Release your
Unaweza Baba, ni lipi likushindalo wewe?
Release your grandmother.
Mungu wa salama, ni lipi likushindalo?
Release your grandfather. Release, release. Achilia hizo takataka.
Tumetafuta ulimwenguni, hatujapata suluhisho.
Poroko
Wewe Mungu wa ahadi, ni lipi likushindalo?
Robalata ya mata.
Viwete wametembea kwa nguvu za msalaba Baba.
Sala tokobaya. Shala. Shala zamanda.
Unaweza, unaweza, hakuna likushindalo.
Sela zamanda.
Mungu wa ahadi, ni lipi likushindalo wewe?
Alababa.
Mungu mwenye nguvu, ni lipi likushindalo?
Ingia kwenye mahandaki. Ingia kwenye mahandaki. Ingia kule chini. Ng'oa hizo vitu. Ng'oa kila uchafu, kila takataka. Ingia kwenye mahandaki.
Yes.
Kila ndoto mbaya, kila nightmares ambazo zinakuletea mikosi, visirani, mahali pa kazi, kwa maisha yako, kwa ndoa yako. Ingia kwenye mahandaki. Balatakaya. La. Sela.
Mentoliga premenanto ladiga Reshataligemanto basatali kapambena. Olike manto sebelia da bando zikatala
La poko sayate.
Retelegete bahala da bande.
La toko manto sekata.
Shatalaragata zokotalikata.
Kaleta sekata.
Imezikatalike pelekete zeketeleke pa. Oh my God, my God, my God, my God.
Ingia kwa mahandaki. Kuna watoto wanasoma, ondoa visirani kwa hao watoto, ondoa kila kitu. Ingia kwa mahandaki, ingia kwa mashimo, madada zako, mandugu zako, ingia kwa mashimo, ingia kwa mashimo.
Wakati Bwana.
Yangu niwe nawe, sijachelewa.
The Lord has answered your prayers. The Lord has wiped your tears. You have gone through stuff, but the Lord said,